Njia na namna tunavyofikiri. Hatuwezi tukaenda kwa njia ile ile, kwa mitazamo ile ile, kwa watu wa namna ile ile. Hapana. Kwa hiyo sisi wana ACT Wazalendo tumekubali moja ya njia zetu ni njia ya maliziano, njia ya kusemezana, na tunaamini katika hayo. Na ndio maana kiongozi wetu wa chama ndugu Zuberi siku ile alitumia ungwana ule, alitumia utu ule kulifikisha hilo na kuacha mambo binafsi ya chama kuyasema pale mbele ya kadamnasi. Kwa hiyo kwa fursa pekee kwanza tunampongeza sisi vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumeona jambo hili limeleta matunda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema kuwa huru. Ni jambo jema ambalo sisi tunafarijika nalo. Moja ya ajenda zetu nne ambazo sisi tulikuwa nazo kama chama ni tume huru. Na baada ya hapo kuna mambo mengi sana yamesemwa ama tumeyasikia. Kuna namna ambavyo tumetafsiriwa tofauti, kuna namna ambavyo watu wamepokea jambo hili kwa mitazamo ya kitofauti. Lakini mbaya zaidi hatukupata muda wa kusikilizwa. Yaani wenzetu wanasema wanapenda tuwasikie, sisi tunaposema wao wanaziba masikio. Sasa viongozi wetu kwa namna pekee kwa kila sehemu yao wamejaribu kuliongelea hili, na sisi wana ngome wa Dar es Salaam vijana tukaona ipo haja pia ya kuongea na vijana wenzetu, kuwaambia umuhimu wa tume huru kuelekea katiba mpya. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji pia katiba mpya, ieleweke hiyo na itafsirike hivyo. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji katiba mpya. Lakini tulitazama na tulijadiliana na tulifanya upembuzi yakinifu. Tunaipataje katiba mpya? Tunaendenda vipi? Tuwatambue yaliyotokea mwaka 92 tume ya Nyalali. Tuwatambue yaliyotokea 2014 kwa rasimu ya Jaji Warioba. CCM linapokuja swala la wao binafsi, CCM linapokuja swala linalohusu nchi, kwao kipaumbele chao ni swala lao binafsi. Na ndio maana tunaweza tukaona katika rasimu ya Jaji Warioba gharama nyingi zilitumika, kula watu zilikusanywa maoni ya wananchi, lakini hawakuona aibu, hawakuona shaka kupuuza na kuzitupa. Wote tulishuhudia mzee wetu kuna wakati alitolewa utu wake. Hiyo ndio CCM. Wanapohitaji jambo lao kwao huwa ni kipaumbele chao mama. Likija jambo lao, likija jambo la nchi, kwao wanachagua jambo lao. Sisi tukajadiliana, tukaafikiana, na yapo maswali kadha ambayo tulijiuliza. Tunakwenda katika katiba mpya, kudai katiba mpya. Tunajua bunge la katiba linahitaji wabunge hawa ambao tuko nao sasa na wajumbe kadhaa watakaoteuliwa kutoka taasisi mbalimbali kuunda bunge lile la katiba. Lakini kwa bunge hili tulionao, hili la Jamhuri ya Muungano, ambao tunafahamu uchaguzi wake ulivyokuwa 2020, si bunge ambalo si wabunge ama wateule ambao wananchi walishiriki kwa asilimia kubwa. Tunaweza tukasema ni kwamba waliteuliwa na mteule, kwa sababu ule haukuwa uchaguzi. Tunapoenda nao hawa moja kwa moja wanaingia katika bunge la katiba. Hapana, tukasema haiwezekani. Tuanze na tume huru, tupate wawakilishi halali wa wananchi ambao watakuwa ni sehemu ya bunge la katiba. Lakini pia tukajiuliza, mchakato wa katiba unahitaji kura ya maoni. Kuna wakati ukifika, tume ndio chombo ambacho kinasimamia huo mchakato wa kura ya maoni. Sasa tunakubaliana tume hii tulionayo ndio ikasimamie kura ya maoni ya katiba mpya? Tukasema hapana. Tukajiuliza, tukakubaliana wote kwamba sheria ya chaguzi ya vyama inataka tume ifanye mabadiliko ya daftari la uchaguzi kwa kipindi cha miaka 5 mara mbili. Je, tunakubaliana kwamba tume hii ndio ifanye hayo mabadiliko? Tukasema hapana. Lakini ndugu zangu, tunajua tuna 2024 kutoka sasa ambayo ni miaka miwili, tuna 2025 kutoka sasa ambayo ni miaka mitatu.
Tuna uhakika gani kwamba mpaka 24 25 tutakuwa na katiba mpya? Tukajadiliana tukasema hapana. Pamoja na kuhitaji katiba mpya, lakini kuna haja ya kuweka shinikizo la kupata tume huru. Tunakubali kwamba tume huru ni zao la katiba mpya, lakini kwa mazingira tulionayo, kwa nyakati tulizonazo na huka za watawala na hususan watawala wa Kiafrika, na nimesema kwamba CCM linapofika jambo ambalo linahusu wao, linalohusu nchi, wao kwa kipaumbele chao huwa ni jambo lao binafsi. Kwa hiyo tukafanya rejeo ya matukio hayo, tukakubaliana kama chama kwamba ni lazima tuongee juu ya tume huru kuelekea katiba mpya. Sasa mbaya zaidi, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wanakomea kwenye tume huru. Lilipitisha mswada wa sheria ambayo mswada ambao ulikuwa unampa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kuweza kuingilia vyama, mswada ambao ulikuwa unaweka katazo la vyama vya siasa ambavyo vina ushirika ama urafiki na vyama vya nje ya nchi kwa ajili ya kuja kushirikiana kwenye kutoa elimu. Katazo liliwekwa. Sheria ambayo ilikuwa inampa nguvu msajili wa vyama vya siasa kukifuta chama leo na kukirudisha muda ambao yeye atajisikia. Na sheria ile mwezi wa pili 2019 hayati Dr. Magufuli akasaini na ule mswada ukawa sheria rasmi. Lakini wadau wakeleketwa, wapenda mageuzi wa nchi, wapenda demokrasia walipinga. Walipinga bungeni, tulikuwa tunasema ya wabunge, lakini wale kwa uchache wao tulibezwa, lakini harakati hizo ziliendelea mpaka nje na tukaonekana sio kitu. Kwa hiyo vyama vyetu vya siasa 7 viliungana pamoja na kushirikiana na taasisi ya haki za binadamu na sheria nchini, walienda kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki. Hatimaye tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu, mahakama imetengua katiba ile, sheria ile, kwa tafsiri kwamba haina afya kwa maslahi ya demokrasi nchini na vyama vya siasa. Sasa hapa tuna maazimio sisi wana wa ACT Wazalendo Ngome mkoa wa Dar es Salaam. Moja, wakati wa mchakato ule ulipokuwa ukielekea bungeni, ulipokuwa unaenda bungeni, Jenista Mhagama ambaye alikuwa ni waziri wa ofisi ya waziri mkuu na utawala bora, kuna mengi ambaye alitumika kinyume cha kanuni na taratibu. Alitumia muda mwingi kuomba miongozo, alitumia muda mwingi kutoa taarifa pale viongozi wetu walipokuwa wanajaribu kuweka hoja mbadala katika hii sheria. Lakini haitoshi, tuliona namna ambavyo alivyokuwa anabeza ama anasifu kile kilichofanyika kwamba akatumia lugha kwamba hii ni sheria kiboko na nini, sifa nyingi. Huyu ni waziri wa Jamhuri ya Muungano, halikubali kabisa kufunika kichwa chini, halikubali kabisa kuziba masikio, alikubali kuziba macho yake, alikubali kufunga mdomo wake katika kusema ile kweli ya haki. Na sio Jenista Mhagama katika hili, tuna mawaziri kadhaa ambao leo wanasema hili, kesho wanasema hili. Mathalan mfano Profesa Ndalichako ambaye alikuwa waziri wa elimu awamu iliyopita, alituambia kwamba watoto wakipata ujauzito waweze kuendelea na shule, lakini mwaka mmoja baadaye huyo huyo profesa akaja kutuambia hapana, watoto wakipata ujauzito waendelee. Awamu iliyopita alisema wasiendelee, awamu hii akatuambia waendelee. Lakini tuna waziri wa afya Doris Gwajima, awamu iliyopita wakati ndugu zetu, jamaa zetu, Watanzania wenzetu wanafariki, tunasema jamani, ugonjwa wa corona unatuua, unatumaliza. Lakini yeye anasema hapana, corona hakuna, tujifukize. Na kufanya mambo mengi tu mengine ya kikomedi comedy. Tulikuwa tunaona mheshimiwa waziri